Uchaguzi ambazo zinaendelea kusikizwa na zile ambazo tayari zimesikizwa na kuamuliwa. Ni kwa mukhtasari tu ni kwamba kesi ambayo ilikuwa inahusiana na uchaguzi wa Aden Duale kama mbunge wa Garissa Township imekamilika na ushindi wa Duale ukawa umethibitishwa na mahakama ya hapa mjini Nairobi. Na vile vile katika mahakama hiyo hiyo kwa sasa hivi kesi inayoendelea ni ile ya Nixon Korir, mbunge wa Lang'ata, ikiwa inaendelea kusikizwa na Jaji Lucy Njuguna pamoja na kesi zingine. Kumbuka kubwa zaidi katika kesi hizo ni kwamba mahakama ya mjini Eldoret imebatilisha ushindi wa mbunge wa Marakwet East Boen Kangogo, ambaye sasa kama hataweza kukata rufaa basi itakuwa ni kwamba wananchi wa eneo bunge hilo la Marakwet Mashariki watalazimika kurudi tena katika uchaguzi. Kama unavyoona kwenye runinga yako mpenzi mtazamaji, vile vile waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i anaendelea na ziara yake katika kaunti ya Wajir, ambapo anazungumzia swala zima la usalama na kubwa zaidi ni usalama wa walimu ambao wametishia kuondoka katika eneo hilo. Na juu kabisa hapo tunaona maafisa wanaohusika na masuala ya misitu huko Nakuru wanaelezea mafanikio yao katika kuwanasa wale wanaokata miti kiholela katika eneo hilo. Hapa studioni, mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunazungumza na wageni kuhusu swala zima la kile ambacho kinaonekana na wachambuzi wa masuala ya kisheria kama hujuma dhidi ya idara ya mahakama. Hapa studioni nazungumza na wakili Ishmael Nyaribo, hali kadhalika na mbunge kutoka kambi ya Jubilee ambaye ni mbunge wa Bahati Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, na mbunge kutoka kambi ya upinzani mbunge wa Matuga Mheshimiwa Kasim Sawa. Lakini moja kwa moja kwanza tunakwenda katika mahakama ya Milimani tunakosikiza kesi kidogo inayoendelea dhidi ya Mheshimiwa Nixon Korir.
His agents were involved in any incidents of violence. It was his evidence that he did not violate any electoral laws and he did not engage in any electoral malpractices. He affirmed that he signed and is aware of the electoral code of conduct, and he denied that he got favors from the security officers and that he was installed by the deputy president. It was his evidence that he did not interfere with the presiding officers and he had no role to play in the recruitment, and that none of them is related to him. He averred that he did not use any public resources to campaign, and he did not convene the meeting during which some of the youths in Lang'ata constituency were allegedly recruited in the National Youth Service. He, however, admitted that he attended the meeting. He denied visiting any polling stations on 8th of August 2017 as alleged. With regard to the errors on Form 35A, it was his evidence that they did not affect the final results. And he denied that the person captured in one of the videos that was marked as 001 LB was his supporter. On the issue of the presiding officer in QOD 3, who was allegedly caught with election materials at the tallying center, it was his evidence that he was informed of the incidents by his chief agent, who told him that the materials were for an MCA post, and that the presiding officer was cleared by the returning officer. On Form 35B, on pages 158 and 159 of the petitioner's bundle, and that on page 214 and 215 of the respondent's bundle, he said he signed one of the forms on page 158, which according to the information he received from the returning officer was a draft. The court has carefully considered the evidence on record, the pleadings, the submissions, and by the respective parties. Like I've already stated, I've outlined the principles that guide election petitions, and in analyzing my evidence, I am strictly being guided by those principles. So I have considered the evidence on record, the pleadings and the submissions by the respective parties. On 1st of November 2017, parties herein filed statement of agreed issues as follows.
Na barabara kabisa mtazamaji, ni Jaji Lucy Njuguna ambaye anaendelea kutoa hukumu katika kesi ambayo imewasilishwa dhidi ya mbunge wa Lang'ata hapa jijini Nairobi, Nixon Korir, ambaye kesi hiyo bila shaka iliwasilishwa na mpinzani wake Oscar Ochola wa chama cha ODM akidai kuwa uchaguzi wa Nixon Korir haukuwa halali. Tutakuwa tunakupatia majibu au matokeo ya uamuzi huo punde yatakapokuwa yanakamilika.
Turudi hapa studioni na kidogo tupate tu fikra za wageni wetu. Tunajadili zaidi kuhusiana na swala zima la mahakama, lakini kwanza tu kwa maneno mafupi mafupi tupate tu kauli yenu kuhusiana na hizi kesi ambazo zinaendelea, na itafahamika kwamba kesi hizi zinapaswa kukamilishwa siku ya Alhamisi wiki hii kulingana na ule utaratibu wa kisheria ambao umewekwa. Na nitaanza na wewe wakili, pengine kwa maneno mafupi sana, hizi kesi ambazo jinsi zinavyokwenda, wewe unazizungumzia vipi?
Inaonekana ya kwamba kweli kesi mingi zinaendelea kutupwa nje, ni kana kwamba majaji wengi hawajafuatilia ule mwenendo au ile historia, ile precedent ilikuwa set na the Supreme Court. Kwa hivyo utaona kwamba makesi mingi yametupiliwa mbali, wale ambao walishinda wengi wao wamekubalika kukaa kwenye nafasi zao. Kwa hivyo itabidi tungoje kwanza tusisome zile yale uamuzi wao wote ndio tuweze kudadisi ni ukweli au la.
Mheshimiwa Kasim, kwa upande wako tunaona wale ambao wanawasilisha kesi na wanashindwa, wanakutana na faini kubwa kubwa, milioni 6, milioni 12, milioni 10. Wengi wanajiuliza, je, nikiwa na matatizo, nikiwa nahisi kwamba pengine ushindi wangu au yule aliyetangazwa mshindi hakutangazwa kihalali, nisiende mahakamani?
Asante sana wasikilizaji. Kuenda mahakamani ni haki ya kila Mkenya, ni haki ya mtu yeyote yule ambaye anaona kwamba amedhulumiwa mahali fulani. Na wakati unaenda mahakamani, basi huo uko tayari aidha utashinda ama utashindwa, kwa sababu mahakama yetu huwa hayapeani kwamba suluhu, kwamba mko draw. Ni lazima moja apate, moja apoteze. Hizi faini zinazopeanwa ni kwamba ni zile gharama kwa kifupi za kuwasilisha zile kesi, na ziko pande nyingi, kwa yule aliyokuwa anajitetea, kwa wale uliokuwa pia umewashtaki pamoja na wao, kama ni IEBC, kama na wengine wale mashahidi ambao watabidi waje pale. Kwa hivyo kwamba wakati unapeleka kesi kotini ni uwe tayari na matokeo na uamuzi wa mahakama vile utakavyotoka. Kwa hivyo kwa upande wangu sijaona kwamba pengine ni juu ama ni chini, kwa sababu ni kulingana na gharama za kutayarisha kesi.
Wengi wanasema ndio sawa, lakini pengine Mheshimiwa Ngunjiri, kuna wale wanasema kwamba hii gharama basi inafaa isambazwe kati ya wale wote ambao walikuwa wanahusishwa, hata yule ambaye kesi imempendekeza au imemkubali, kwa mfano ameshinda kesi, kwa sababu kesi ilikuwa ni kwa ajili ya kutafuta haki. Huoni kama kuna mantiki katika hilo?
No, kwa mimi naona ni haki kwa sababu kama wewe mwenyewe ndio umenishtaki, kwa nini mimi nikuwe tena nitakuwa gharamia kwa hiyo cost? Wewe ambaye haukutosheka, hiyo cost lazima ikue kwako kwa sababu wewe ndio uliona, lakini mimi nikiulizwa nasema nilichaguliwa kwa uhaki. Kwa hivyo ni haki kuweka gharama kwa ule mtu alipeleka kotini. Tena sisi nikiwa mmoja wanasiasa wengi sijui ni ugonjwa gani huwa naye that hata kama anajua kabisa hana kura na ameshindwa, bado kasuba iko ya kusema alishinda, aliibiwa. Hiyo lugha iko sana kwa kila mwanasiasa, wengi, the majority. Naye shida tunaye ndio kufika kwa mwakili, kuliko wakili ya kuadvise ya kuambie mimi naona hapa hatutapata hii kesi, anataka pesa. Na sisemi mambo ya ndugu yangu, nasema mambo ya mawakili wengine. Lazima waambie mtu hapa, hata tukienda kotini utapotea. Nafikiri hiyo ndio njia mzuri ya kuweza kuguide, kwa sababu wakili wana ujuzi yao. Wakiangalia evidence wanaambia mtu hata ukienda kotini hapo utafanya nini. Lakini usisahau ni wale wale, hata ukiua mtu ama uibe, kitu ya kwanza kuingia kotini anakuambia
Atataka umtetee kusudi apate pesa.
usikubali, nitakutetea mpaka atamaliza hii kesi. Kwa hivyo hiyo ugonjwa imetuingia kwa zote, kwa wote.
Nataka tubakie katika swala hilo la kesi za uchaguzi, na kama tulivyotangulia kusema mtazamaji, ni kwamba tayari mahakama ya huko na Eldoret imebatilisha ushindi wa mbunge wa Marakwet ya Mashariki, Mheshimiwa Bowen, na mwandishi wetu John Wanyama alikuwa katika mahakama hiyo. Wanyama, baadhi ya vigezo ambavyo vimetajwa na majaji katika kesi hiyo kwa ajili ya kubatilisha ushindi wa mbunge huyo ni yapi labda?
Naam, Salim, nakupata kwa njia nzuri kabisa kutoka hapa mji huu wa Eldoret. Na dakika chache zilizopita jaji wa mahakama ambaye anaondoka George Amesema kwamba ameweza kufutilia mbali ushindi wa mbunge wa Marakwet East Kangogo Bowen, ambapo alitoa vigezo kadha wa kadha, ikiwemo pamoja na makosa ambayo yaliweza kufanywa na maafisa wa IEBC wakati wa kupiga hizo kura, wakati wa kuhesabu hizo kura, na jinsi na namna pengine yale masanduku yanafaa kufungwa na ile ambayo amesema kwamba seal ambazo zinafaa ziwe pengine zinawekwa kivipi. Pia amesema kwamba jambo lingine ni kwamba yale form 34B, form 34, form 34 au form 37, hizo fomu tunaambiwa kwamba ziliweza kubadilishwa kwa sanduku moja, ambapo sanduku hilo pengine fomu ambayo ilifaa iwe kwa sanduku lile iliweza kubadilishwa ikawekwa kwa sanduku mbadala, na jambo ambalo limeweza kupelekea mbunge wa eneo hili Kangogo Bowen pengine ushindi wake kuweza kubadilishwa siku hii ya leo. Pia aliweza kugusia mambo ya vurumai iliyotokea sehemu hiyo, ingawa akasema kwamba hilo halingeweza kuwa sababu maalum ya pengine kufanya kesi hii ama ushindi wa mbunge huo kufutiliwa mbali, kwani vurumai iliyotokea mpaka msichana mmoja mdogo wenye umri mdogo akaweza kuuawa wakati wa vurumai hiyo. Anasema kwamba ilifanyika pengine kilomita 1 umbali na pale ambapo kituo cha kuhesabia kura kilikuwa. Na pengine muda mchache tu pia tumeweza kuzungumza na mbunge wa eneo hilo Salim, ambapo nyuma yangu ukiona wameweza wako kwa kikao na wananchi kutoka ama wakazi kutoka eneo hilo, ambapo wanazidi kujadiliana tu kujua ni njia gani sasa itakuwa inafuatia. Lakini mbunge huyu dakika chache ambazo tumezungumza naye anasema yeye hayuko tayari kuenda ama kukata rufaa kuenda kwa mahakama ya juu kutafuta pengine ama kugeuza uamuzi wa mahakama siku hii ya leo, kwani hata mahakama yenyewe Salim, jaji alisema kwamba hatopeana siku 7 kwa wale ambao wanataka kwenda kukata rufaa hii leo, kwani wakili wake aliweza kuomba kwamba waweze kupewa nafasi ya siku 7, lakini jaji akaweza kukataa. Mbunge anasema ako tayari kurudi uwanjani na hangependa kuendelea kutafuta rufaa pengine kwa mahakama nyingine, na hapa wanajadiliana ni lipi ama ni vipi watakapofanya jambo hili, na wote wawili mbunge pamoja na tume ya IEBC wameweza kutozwa faini ya shilingi milioni 2 kila mmoja ambazo wanahitajika kulipa. Kutoka kaunti ya Uasin Gishu, Salim, na kwako studio.
Naam, asante sana John Wanyama. Bila shaka mtazamaji, ni mwandishi wetu John Wanyama kutoka kaunti ya Uasin Gishu mjini Eldoret, ambako muda mfupi uliopita mbunge wa eneo bunge la Marakwet ya Kusini Bowen amevuliwa ubunge na mahakama kuu, na bila shaka kama hatoamua kukata rufaa basi italazimika au itamaanisha kwamba wananchi katika eneo bunge hilo wanarudi katika masanduku ya kupigia kura. Tunapata mapumziko mafupi, tutakapokuwa tunarudi tutakuwa tunaingia katika mjadala wetu swala zima la mvutano unaonekana kuendelea kati ya kile ambacho kinaonekana kama ni serikali kuu na idara ya mahakama. Wageni wangu watakuwa wanajadili hapa, lakini kwa sasa tupate mapumziko mafupi.